Kutokana na ziara hii ambayo tunaifanya sisi wenye viti wa jumuiya za CCM, naomba nimhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba kwa kazi kubwa ambayo imefanyika, kwa kweli ushindi mwaka kesho ni wa kishindo, kuanzia ngazi za vitongoji na vijiji, lakini ushindi mwaka kesho kutwa wa madiwani na wabunge, mambo yote ni mseleleko, hali nzuri sana, mambo yako vizuri sana. Lakini pia nitume salamu kwa Mheshimiwa mbunge, akae akijua kwamba Bukombe iko salama, kazi zimefanyika za kiwango, kwa ushindi mwaka kesho ni ushindi wa hali ya juu wa vitongoji, vijiji vyote. Mimi naamini kupitia ziara hizi ambazo tumezipitia na kukutana na wana CCM na wanachama, kwa kweli ushindi wote ni wa CCM. Hivyo kwa sababu CCM sisi ndio tumeahidi 2025 kwamba tutaleta maendeleo na maendeleo yanakuja. Tumeona miradi mikubwa ya maji kwenye lete Bukombe, tumeona miradi mikubwa ya sekta ya elimu, tumeona miradi mikubwa sekta ya barabara, lakini tumeona miradi mikubwa sana kwenye sekta ya afya. Tumeona vituo vya afya vinajengwa, zahanati zinajengwa, shule zimejengwa, matenki ya maji yamejengwa, umeme unakwenda kila maeneo. Kwa hiyo niombe tu wana CCM tutembee kifua mbele, tukaendelea kuyasema yale mazuri ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya. Lakini hatutembei kifua mbele tu, tunaenda kuyasema yale mazuri ambayo yamefanyika. Na nitoe salamu kwa upinzani, hasa mwaka kesho. Sioni ajenda ambayo watatembea nayo kama wapinzani kusema. Watasema lipi? Maana Mheshimiwa Rais amemaliza ajenda zote, miradi mikubwa imefanyika. Sasa kwa sababu miradi mikubwa imefanyika, kwa hiyo niseme tu kwamba 2024 Chama cha Mapinduzi tunategemea ushindi mkubwa na kishindo, kwa sababu tutasimama kwenye majukwaa, tutasema yale ambayo yamefanyika, na ni mambo mengi makubwa ambayo Mheshimiwa Rais ametushushia wana Bukombe. Ni neema kubwa, tunampongeza. Sisi tuendelee kushukuru kwa mimi na wenzangu, wajumbe wenzangu wa kamati ya siasa, kwa kweli tuendelee kusema kwamba Bukombe hakuna kilichosimama.